Maandiko yanasema kwao itasikiwa sauti ya nini? Ya shukurani. Na ikishasikika hiyo, watu wataongezeka na watazidishwa. Kuzidishwa manake kama ulikuwa na kimoja kitakuja kitano, kitakuja kisaba, kitakuja kiishirini, kitakuja kithelathini, kitakuja kihamsini. Unaona kuna mtu anazidishwa hapa. Kuna mambo yatazidishwa. Kwa watu mlioenda shule kuzidisha mnaelewa. Ni kuongeza mara nyingi, si ndio manake? Kuna kuzidisha na kujumlisha. Kujumlisha, kuzidisha ni zaidi ya kujumlisha. Ndio manake. 5 jumlisha 5 ngapi? 5 zidisha 5. Unaona zaidi Mungu anatumia ile namba ya kubwa kabisa, anasema nitawazidisha. Hebu ongea pale.
Amina. Tena kwao itasikiwa shukurani
Kwao itasikiwa shukurani.
na sauti yao wachangamkao.
Hizi tabia za watu kushukuru Mungu ni tabia kabisa za kutaka kuzidishiwa. Naongea na watu hapa. Ukishaona mwanamke unakaa kanisani alafu na nywele huwa hazioti. Toka umeingia nywele hiyo hiyo tu. Mpaka unaamua kuingia kwenye gharama ya kununua wigi walau ziongezeke. Sasa Bwana atakupa moyo wa kushukuru, alafu na wewe utazidishiwa. Naongea na watu walio hai watazidishiwa. Zidisha sauti yako, maana unakwenda kuzidishiwa. Hebu gundua kitu kwamba moyo wenye shukrani unaleta mazidisho. Hapo ningekuwa wewe ningetafuta watu watatu walionona nikawaambia ukitoa shukrani unazidishiwa. Au ninakosea? I'm right. Mungu atakuzidisha. Ongea kwa kishindo mama, ongea kwa kishindo hapo.
Amina.
Ehe.
Tena kwao itasikika shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha.
Ehe. Na sauti yao wachangamkao. Wachungaji, lifanye kanisa kuwa na changamko. Msihubiri na fimbo ukafikiri labda mnaongoza wafungwa wa Segerea. Kanisa siku hizi limekuwa la matusi, watu wanatukanana, kanisa ni la kuja, watu wamepiga viwaro, wanaondoka kiwaro kinametameta. Sema amina. Alafu kuwa na star katika kuzungumza nayo ni hekima ya Mungu. Ukishakuwa huwezi kucontrol kauli zako, huwezi kuongoza watu. Watu wengi kuna mtu alisimama hapa akasema, ole wako kanyage hapa una shukurani. Ndio maana kule viti vibaya. Nitakukata mguu. Sasa hizi kauli, be careful wachungaji. Yaani hizi kauli zinaweza kukuhukumu na ukajikuta ni mtu wa ajabu sana kwenye mitandao. Na kuna wachungaji wameibuka siku hizi, wanataka kila wanazozungumza wanarusha kwenye mitandao. Wao wanafikiri wanatafuta watu, kumbe ndo wanaharibu sifa ya utumishi wao. Naongea na watu hapa. Chungeni kauli. Utumishi uko kwenye kauli. Kauli yako ndio itakao kuhukumu hata siku ya mwisho. Naongea na watu hapa. Mtumishi wa Mungu lazima ujifunze kujua kwamba kanisa sio la kwako. Mtumishi wa Mungu yeyote ambaye ameitwa na Mungu lazima ajue kanisa analosimama kuhubiri pale sio la kwake. Sio la kwake. Hili sio kanisa langu hili. Kanisa huwa sio la mtu. Naongea na watu hapo. Ndio maana unapaswa ufunge breki unapoitwa ni mtumishi wa Mungu, wewe na breki kwenye kauli zako, kwa sababu mwenye kanisa yupo. Kanisa huwa sio la mtu. Unasoma Biblia gani wewe? Kanisa sio la mtu. Hakuna mtu aliwahi kutokea akafungua kanisa lake. Soma Biblia uone.
Naongea na watu hapa. Mwenye kanisa yupo, na yule ndiye anayejaji na anamonitor mahubiri yako yote, anamonitor kazi zako zote unazozifanya madhabahuni. Niko naongea na watu mlio hai hapa. Waumini ndio wenye kanisa. Mnanielewa? Waumini ndio wenye kanisa. Wewe uliyekuja hapa ndio mwenye kanisa. Mimi sina kanisa. Na ndio maana nyinyi ndio mnaotuajiri, ndio mnaotulipa posho na kadhalika, na nguo hizi tunavaa kwa sababu yenu. Kwa sababu nyie ndio wenye kanisa. Naongea na watu hapa. Ni ngumu watumishi kuijua hiyo kwa sababu wengi hawajaitwa. Wanajua yuko mchungaji mkuu ambaye tutatoa hesabu za watu. Mchungaji mkuu ni nani? Si mnamjua wachungaji? Yuko mchungaji mkuu, imeandikwa kwenye nyaraka za kina Paulo, Yakobo na kadhalika, wote waliandika. Yuko mchungaji mkuu, sisi ni wachungaji wake. Halafu kuna siku tutatoa hesabu ya kazi zetu. Naongea na watu hapo. Kwa hiyo ukishakuwa na udanganyifu utaanza kusema kanisa langu, kanisa langu. Hili sio kanisa, unatumika kwa hofu ya Mungu. Kwa sababu kuna siku utasimama, waumini wako watajipanga, utakuwa unatoa hesabu. Unaulizwa huyu alienda wapi, huyu kwa nini alikwazika, huyu kwa nini, vyote. Alafu utalia na kusaga meno, imeandikwa hapo. Naongea na watu hapo. Sasa utaona mtu akishakuwa amefungua kanisa, matamko yake, kauli zake zinaonyesha huyu sio mtumishi anayejua kanuni na utaratibu wa Mungu. Naongea na watu walio hai. Ndio unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu na subira, kupima yale ambayo unayazungumza na kutubu kwa ajili ya yale uliyoyatamka jana. Naongea na watu hapo, kwa sababu yupo mwenye kanisa, yuko mwenye kanisa.